Kuna msemo wa Kitanzania unasema kwamba lisemwalo lipo na kama halipo basi litakuja. Baada ya fununu kati ya Diamond na Tanasha Donna kuachana kusambaa katika mitandao ya kijamii na watu kuongea sana katika peji za habari kudis kuhusiana na Diamond kuachana na Tanasha Donna, na Tanasha karudi nchini kwao Kenya, tumeona ameunfollow Mama Dangote, Esma, Diamond mwenyewe. Ila sasa leo Tanasha ametupa ukweli kwamba ni kweli ameachana na Diamond Platnumz. Kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti kipande cha video ambacho kinamuonyesha mtoto akiwa ametoka chumbani kama anakuja sitting room, lakini kitu ambacho amekiona akaogopa na kurudi kule ambako ametokea. Sasa kwenye caption Tanasha anasema ni yeye wakati akiona mastaa wa kiume katika DM siku hizi. DM maana yake ni direct message, yani kule Instagram ama Twitter. Kwa hiyo akiwaona tu mastaa wa kiume amekuja DM, basi yeye anarudi kule alikotoka, yani anawakimbia na anawakwepa. Na hiyo ni baada ya kudate na Diamond Platnumz, star mkubwa kutokea East Africa ambaye anafanya vizuri, ashakuwa nominated kwenye tuzo kubwa kama BET na MTV, na pia anamiliki TV station pamoja na radio. Na wameachana. Walianza mahusiano yao mwaka 2018 mwishoni, wamedumu 2019. Tumeona mwaka 2019 wakiwa na furaha zaidi. Tuliona pale mwezi wa 7 tarehe 7 Diamond, Tanasha pamoja na Mama Dangote walisherehekea pamoja katika siku ya kuzaliwa kati ya Diamond pamoja kati ya Tanasha na Mama Dangote ambao wamezaliwa siku moja tarehe 7 mwezi wa 7. Ile 2020 kapu imevunjika na kila mmoja sasa hivi anapiga mishe zake na wamebakia tu kwa wazazi. Na Tanasha kuishia hapo, akaiposti tena hiyo video akasema ni yeye na mahusiano sasa hivi. Kwa hiyo yeye sasa hivi anatamani kuingia kwenye mahusiano ila anaogopa, anaona bora baki kama alivyo. Na mwishoni akaja akamalizia akasema kwa sasa hivi yupo yeye na Mungu wake pamoja na familia yake tu, hakuna kingine zaidi katika maisha yake. So hii inathibitisha kwamba Diamond na Tanasha hawapo pamoja. Unaona maoni gani? Basi drop comment yako hapo chini katika sehemu ya comment, na pia usisahau kulike pamoja na kushare.